Na hiyo nafasi. Hii ndio kisima ya kwanza tulipochimba hii. Unaona? Hii sasa inapeleka maji nje huko kwa jamii. Ha.
Wanyama.
Wanyama, unaona wale wanyama wale pale? Wale wanyama wote wanachukua maji hapa. Hii ndio maji yatoki. Mbona mmekaa? Test maji yetu Sheikh, sikia. Ona tunasema Markaz Aisha Water for Free Project. Habari zenu. Sasa hayo ni maji ya binadamu hayo. Hatukutaka kuwasahau wanyama nao maji yao ni hapa. Na ujue maji huku yanunuliwa, sisi maji yetu ni for free. Na katika miujiza ya Mwenyezi Mungu maji yaliyotolewa hapa visima vingi ni chumvi, isipokuwa visima za Markaz Aisha. Kuna kisima hapa kimechimbwa juzi juzi hapa. Ukipika chai inakata maziwa. Kuna kisima kingine pale. Ona. Lakini visima vyetu vinne hapa alhamdulillah. Maji unaweza kupiga chai na yakatiki. Haya mitungi wenyewe wanatia maji alafu wanachukua. Haya maji hatulipishi sisi. Maji haya tunajengea nini? Alakh Bambarak, Mwenyezi Mungu amjazie khairi. Mwenyezi Mungu anilipe inshallah thawabu zake fi dunya wal akhirah. Yale yote aliyofanya Mwenyezi Mungu amuoneshe huko kaburini kwake. Bambarak ni mtu ambaye kwamba alitusaidia kujenga kisima hichi, na mimi wakati wote nikimkumbuka natoka na machozi na nataka nione kila wakati kazi inafanyika hapa. Ama hata juzi pale nikukuelezea ile mashini iliyoharibika ilikuwa ni mashini alotoa. Hatuwezi kumfuata tena kaburini tukamwambia bwana, na ile mashini yako imeharibika kule. Kwa hivyo ni mimi na wewe tu nini? Kwa sababu nasi tukifanya tutapata thawabu zetu, sio? Kwa hivyo Mbaraka Mwenyezi Mungu Allah yarhamhu wa yaskinu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Allahumma akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musii'an fatajawaz anhu ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu mruzuku ndugu yetu Jannatul Firdaus ya rabbal alamin kwa kazi alizofanya na kazi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amezikubali biidhnillah. Ahsantum. Sasa tunaenda kumaliza kule. Pole maana umechoka.
La la la, mmekuja na shughuli hii bwana.
Hili ni duka la Markaz.
Na kila ukielezea zote hizo manake twatafuta hiyo sisi na Mungu kabisa.
Namudhaj. Au we wish to be namudhaj.
Na kila siku hugusiwa gusiwa gusiwa gusiwa, sasa ndio ile mmekuja.
Leo nimekuja kila siku harisha harisha, leo nimekuja mwenyewe.
Kabisa.
Hii ni duka yetu ya Markaz, Markaz Aisha Shop. Hii duka bana, kazi yake kwanza ni duka hapa tunaweza kusema kwamba ndio supermarket hapa. Kwa ndio duka la pekee ambalo lina provide vitu vingi sana. Tuna mikate, sukari, yani vitu vile vinavyohitajika na jamii. Songa mbele uangalie Sheikh. Ni kijiduka kidogo, lakini kwa huko ni duka kubwa hili. Ni kama duka lile la maduka yale pale Moi Avenue au Digo Road. Au vitu vyote hivi vitu vinahitajika kwa watu wa hapa.
Supermarket yao.
Tena kubwa sana. Supermarket. Sasa huku ndio vile vinavyoshughulikiwa matumboni, huku ndio vinatokea huku. Ambayo hii tuna haja ya kulini bati mine hii jiko hapa.
Asalamu alaykum.
Aye, salama jamaa. Tumeleta geni leo kuangalia jiko lenu. Wanalia anasema jiko dogo, jiko sijui nini nini. Hao ndio wapishi wetu na ile ndio jiko letu hapa. Hili ndio jiko letu. Twahitaji liboreshwe yani. Unaona? Tumerejea kimaskini lakini tukasema afadhali tuwe pale tuanze kuliko kutokuwa na pahali. Sheikh Engineer, angalia bwana tuambie. Hii minazi bana nimepanda mwenyewe hii. Kwa mkono wangu 2020 nilipanda minazi.
Lazima chelewa.
Chelewe. Lakini sasa unakuwa sasa hatari tena. Tanini.
Graph. Yeah, after that you explain me, no problem.
Si graft. Hizi ni local ones. No.
Aina au aina nini? Kimangisha kwa aina nini?
Ilikuwa mtangi pika.
Sio hii. Ile bridge sio? Inaitwa bridge si. Sasa ndio hii ndio dining. Our students, they take their meals here. 3 meals are taken here. Shona.
Then
We always believe
oh.
kwamba something must start from somewhere. Ona, tuwezi kusema tutakaa tungoje tujengewe. Mwanzo watoto walipokuwa kidogo walikuwa kila pale kwa ile dome pale. Walipokuwa watoto kidogo, walipoongezeka ikabidi tuhame tuje hapa. Hapa wanakula vijana, alhamdulillah. Ona. Wanapata fresh air, wanakula kwa raha. Na haya masanduku ama leo utaona yameandikwa majina ya watu. Hawa ni watu wamecontribute kusema andikie majina yao ili watu wakiona waombee Mungu.
Oh.
Hapo ndio watu wanakaa kuchapa msosi. Wanasaviwa hapa, wanakaa hapa.
Na spotlight lao.
Hii kabisa. Hapa Ramadhani hapa hawana tabu. Kuna vijana hapa ambao ni wadogo hawajaweza kujifulia. Kwa hivyo huwa wanafuliwa. Huyu mama kazi yake ni hiyo, kufulia wale vijana ambao wadogo. Nasikia bwana cameraman?
Naam.
Nasema hapa kuna vijana ambao kwamba hawezi kujifulia, ni wadogo kama wale klasini. Huyu mama ndiye kazi yake anafulia. Ni mama mlezi hapa, anawalea.
Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum. Salama mama. Haya. Wengine wetu wametembelea. Sukuma zinakaa hivyo, ndio sukuma hizo. Sasa hivi ndio tunaenda katika nyumba ya mwalimu. Hichi ni kisima kingine cha nne. Kile pale ni kisima chatumia pump ile ya solar. Hii sasa ni hand pump. Hii sana hutumia watoto kufulia hapa. Wale wenye kufua wanatumia hichi hapa. Hii ni ile shamba migomba tulikuwa tumeenda kule. Kumbuka?
Uliniambia.
Sasa hii ni ile part nyingine ya shamba la migomba, ndizi. Watu ambao wanaita mindizi. Hii ndio nyumba ya mwalimu sasa. Mwalimu, nyumba mpya hii inafunguliwa inshallah mwezi ujao. Umesikia bwana cameraman? Hii nyumba ya mwalimu inafunguliwa mwezi ujao, ni mpya bado. Aye, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu jamaa. Nipe kidogo bwana.
Kidogo huko.
Hii ni sitting room. Hii hapa ni jiko. Hii hapa ni washrooms na hii ni bedroom. Simple but presentable. Na ujue mwalimu mwenyewe anaoa hivi mwezi huo unaokuja. Anaoa.
Sasa wewe utawafanya walimu wa town wakimbie waje huku sasa.
Shauri zao. By the way, mwalimu wetu kutoka Nairobi ujue huyo. Mwalimu wetu sio hapa, mmoja kutoka Nairobi, mmoja kutoka Mombasa.
Oh.
Na yeye yaoa sasa hivi. Kwa hivyo tunamtengezea nyumba yake aje akae na mke wake inshallah. Na ndio pale nikwambia kwamba baadhi ya vitu ambavyo tunataka sisi ni nyumba za walimu. Kwa sababu huku ni reserve. Huku ni mashambani. Unaona? Mashamba tangi bado ni hiyo.
Lazima umkumbushe mzee anasema na huyu mnezi.
Na yule mmenza yule. Basi unikumbushi. Hasa ona. Hii ni nyumba. Ile ndio mizinga ya nyuki sasa. Ile asali tumekula pale, mizinga ni ile. Kuna mzinga mmoja pale, 2, 3, 4, 5. Ile pale ni pia tumefunika, hawajaingia bado. Lakini tumekula ni hapa na pale, wale wako kuna nyuki. Ile pia umeingia, yule ni mtambo wa kushika nyuki, yule mtambo ule. Wakishangia pale unahamisha unatia pale pengine. Chunga rangi inatoka hii, haijakauka.
Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu hili ardhi, sijui ulikuwa umeelezea, labda ulipata kivipi?
Hii ardhi hii mimi nilinunua.
Oh.
Kwa nilikwambia kwamba wakati nilipokuwa nafanya kazi kule Kenyatta University, na baada ya research yangu, yale niliyoona kule katika saha iliniathiri, nikasema wacha nitafute pahali. Kwa hivyo mimi mwenyewe kwa pesa zangu mwenyewe nikaja nikanunua hii ardhi eka 2. Unaona? Nikainunua nikaiacha, sina pesa wakati huo. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ajaze khairi kina Sheikh Siddiq na Sheikh Suleiman wakamletea wafadhili wakanijengea. Sasa zile buildings za kule zile Apart from ile classes hey, na hii zile zimejengwa na kina Wood Foundation. Hii na hii sasa hao ni wafadhili wengine walikuja kijuu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri wote. Kwa hivyo ardhi hii tuko na makaratasi nayo naimiliki, na mimi mwenyewe nimeifanya hii ni wakfu. Hata nikafa leo itabakia kwa wakfu. Wanangu, hakuna mwanangu ataweza kuiuza hii ardhi hii. Wao watakuwa pengine wale beneficiaries wana, lakini hakuna mtu atakuwa anaiuza. Hii ni nimeweka akiba yangu ya kesho akhira, na wao wakiitunza itakuwa vile vile itawafaa wao vile vile, kwa biidhnillah inshallah.
Basi niombe Mungu kwa sababu hiyo ndio njia ambayo kwamba mimi nataka kuifikia. Hata jana nilikuwa kizungumza sana na wakaribu wangu ya kuwa nikiondoka hapa nikiwa chini ya kaburi nijue kuna wakfu ambao kwamba unaendelea, ambao wakfu huo si wakfu wa wafadhili, ni wakfu wangu mimi.
Ndio. Ewa.
Na inshallah hiyo niendelee kitambo, na hapa nilipofikia, ingawa nasaidia umma kupitia wafadhili, lakini naona kama mmekurubia na mimi sasa, inshallah niweze kuacha wakfu.
Biidhnillah Mwenyezi Mungu ataweza. Mwenyezi Mungu atakuwezesha Sheikh. Ndio. Ewa. Na mimi hata nikupe amal, matumaini. Mimi wazo hili niliwaza tangu mimi nasoma. Nikamaliza kusoma nikashika kazi. Nikasomesha Uganda kule miaka 10, bado nafikiri niwe na markaz. Although ilikuwa sijasema ni markaz aina gani. Baada ya kufanya research yangu ile kuona ile mambo yanafanywa mayatima, nikataka niwe na markaz ya mayatima. Nia tu. Lakini nikaamini kwamba penye nia pana njia. Mimi nilipo Kenyatta University mfano mwingine, nilitamani tuna msikiti pale. Nika struggle kwa Mwenyezi Mungu, sikutoka Kenyatta mpaka kuna msikiti mpaka leo. Kwa hivyo na wewe mimi naiona inshallah ndoto yako utaifanya kabla hujafa.
Inshallah.
Na ikiwa utakufa hujaifanya, Mwenyezi Mungu atakutolea mtu aifanye kwa jina lako biidhnillah.
Inshallah.
Na utanikumbuka siku hii ya leo useme ule Sheikh aliniambia.
Inshallah.
Na kama uko kaburini Mwenyezi Mungu atakuonesha inshallah biidhnillah.
Inshallah. Inshallah.
Ahsante. Nafikiri ni jamaa chungeni bado tunahitaji bwana, hatuna insurance hapa naki.
Msumari.
Hili ni shimo la huko. Nafikiri mimi nimemaliza ngo yangu. Nawatakia kila la kheri. Yeye bwana Muhammad bwana, nataka apate anguki bwana, tukue enda kale watu wa mashamba wa mjini hao. Ametoka nasi. Ndiye manake ajua miti, sijui, naogopa nikikata si.
Unaweza kumbe
Sio bwana.
aje aseme hapo.
Abu Shuraim. I hope
Inshallah.
hii borehole hii jongo onesha wala changia. Kuonesha kwamba sisi hatukatai misaada, bora iwe hakuna masharti tu. Hii imechangiwa na Habibi Bank AG Zurich, Kenya. Hii ndio walituchangia hii. Hii nini? Hii borehole. Na hii ndio tunatumia watoto wetu kufulia na kadhalika.
Twende jiko tuko.
Watoto wanang'oa vitu hata bila faida yote, basi ang'oe tu kwa starehe.
Watoto watapanda farasi mara watapanda. Na mayatima huwa wana mitihani mikubwa. Manake ukisema uwaachilie unaharibu, ukisema uwakaze utaona kama waonea.
Unaharibu. Uwashio uonea vibaya tena.
Sasa paka uwe neutral ile.
Lakini mimi najaribu sana, siwabembelezi wala siwadhulumu.
Alhamdulillah.
Tuma train kulima, ngine kupanda nini, na train kutunga, kukamua ng'ombe. Sasa hivi maziwa yetu wakamua wanafunzi kubwa kubwa.
Alhamdulillah. Sasa doktor, kwa vile kwa ushaelezea kila kitu, kama kuna kitu kipungua labda uelezee, lakini kwa ushamaliza sasa takutupe ruhusa.
Namba. Mimi wallahi nimemaliza.
Na kwa upande wetu maana tumefurahi kwa ufupi.
Hamu yangu mimi nataka nione clip inshallah, na nataraji itafika mbali inshallah biidhnillah, na itazama matunda biidhnillah.
Inshallah, inshallah.
Mwenyezi Mungu atupe nyoyo inshallah za kupendana.
Inshallah, inshallah.
Na najua ungekuja huko mhunipendi.
Amin, amin. Kabisa.
Nimekuja lillahi wa fillahi. Kwa sababu kwani umekosa pale pa kwenda?
Kabisa, alhamdulillah.
Kuna sehemu nyingi sana ungeenda so.
Sana.
Lakini mahabbatan li nimekuja, si Mwenyezi Mungu inshallah atakulipeni biidhnillah.
Alhamdulillah. Amin, amin. Sote inshallah, sote.
Vijana pia nashukuru sana vijana, nashukuru sana. Vijana nashukuru sana kwamba you have left your, I don't know, your responsibilities purposely to come and visit us here at Markaz Aisha. I know guys of your age at this time, you want to be in different places of enjoying, especially during the weekend.
But alhamdulillah, you have sacrificed your time, your everything for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly. And may He, Allah subhanahu wa ta'ala, make this journey to be a source of you to get married, inshallah. Haya. Huu ni avocado.
Penda kachiri. Kachiri.
Muhammad. Hebu angalia male mapera kule kule mletesha.
Ah, hiyo ni malizi.
Ayo kali.
Sasa si muogo asema mkachiri.
Ah, nani nafikiri ule muhogo sijaujua bado.
Ah, muone si kule shekhe. Ah, uko mbali mtoto huyo. Eh?
Mimi nakwambia ustadhi huyu tumwache hapa huyu.
Muone ule kule. Ah.
Huyu tunataka kumwacha hapa sisi.
Sheikh Adi. Acha bali.
Ah. Sawa.
Mimi nafikiria na nipige jina la kizungu hilo kachiri.
Niko sijashika mita. Kachiri. Ndio na sababu kwani mwana anasema baki hapo kumbe
Kweli. Lakini uzuri kwa documented. Unajua ampiga paka video. Aitwe post.
Ah, uzuri wake ile peke yake inachukua kitu.
Itwe post. Anasema mkachiri.
Sauti imeingia vizuri.
mtu mkachiri.
Imeingia sawa.
Sauti.
Kama hata kama hujasema haijasikika tutasema.
Mti wa kachiri.
Ah, mkachiri.
Ndio.
Ndio maana ile mtu ame brief. Imechukua M.
Daktari wallahi wata tuende inshallah.
Mkachiri. Wallahi mimi nimefurahi sana.
Sisi zaidi tumefurahi.
Mwenyezi Mungu atawarudisha salama inshallah.
Maana hii ni safari, safari hizi ni safari za kidawa, kuna safari nyingi, lakini alhamdulillah na kwa vile kwa imefana na tumeweza kutembelea mahali pazito
Imekusudiwa. Wallahi.
Videos of Abu Shuraim.
kwa msimamizi mzito.
Aha.
Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.